It's always very important to think about what can I do to you, O God? Ni kitu gani naweza nikafanyia ewe Mungu? Ni kwa sababu mara nyingi what we keep is what can you do? You always asking God, do this for me. Nifanyie hivi, nifanyie hivi. And even the book of Proverbs says it's better to sleep on the rooftops other than to spend a night with a nagging woman. Nagging ni mtu ambaye hatosheleki, mtu ambaye ana complain kila saa. And so sometimes we can be nagging before God. We are always complaining about what we do not have, what God has not done. And I found it very funny and very critical, even in life, where people keep on complaining, lakini haukunifanyia hii, yaani mimi sijapata hii. One time niliuliza mtu harusi ilikuwa namna gani, akasema "Ah, ilikuwa sawa, watu walikuwa wamepanga." Okay, nilianza na statement, nilisikia harusi ya fulani ilikuwa nzuri sana because it was outstanding, but because somebody wants to be negative akasema okay, ilikuwa sawa lakini mchele haikuwa imeiva. So apart from all the good things, the rice was not okay. Nikataka kufuatilia, nikauliza mchele ilikuwa namna gani? Mmoja akamwambia si mchele ilikuwa mara tatu, so you could choose among which. Kulikuwa na white pilau na kulikuwa na ingine brown. So you can't keep on complaining because of that. Meaning you had a choice. Kuna watu humaliza chakula wakati anafanya hivi anasema ni sikuipenda, na amepanguza mpaka sahani, amekula keki mpaka ameenda kuitafuta kule iko, amepatiwa, ameifuata. Alafu anasema ni kama hebu nisikie yako. Tell your neighbor, don't be a nagging person. Nagging people who are never satisfied. God has given you too much. God has done a lot in our lives, but we keep on complaining. Mungu anakaa karibu na sisi. Mungu amekutendea mambo makubwa. He has given you two legs, two eyes, life, oxygen, the right measure. He has made you with all the attributes of a man. When you look at you, we can know this is a woman. Even your physical feature. Alikuumba akafika mahali akakuweka mwanaume, ukaanza kuguruma.